Jumapili alasiri, safari ya kuelekea katika eneo la Adams katika barabara ya Ngong, maafisa wa usalama wakiandamana na wanahabari wanafika katika jumba hili ambalo ukitazama kwa nje utafikiri tu ni makao ya kawaida ya watu. Usilojua ni kuwa eneo hili ambalo lina sehemu fulani ya burudani ambapo washiriki wa mvinyo hupata kushiriki, pia lina wanawake wanaoendeleza biashara ya ukahaba. Mmoja baada ya mwingine walichana mbuga punde tu walipoona kamera za wanahabari. Wasilojua ni kuwa mbio za sakafuni huishia ukingoni na siku yao ya 40 ilikuwa imewadia.
Kwanza ngoja wewe. Wewe afande. Kuna wenye wako na mwanaume ndani tayari.
Wateja wao wakishangazwa na matukio hayo wasijue la kufanya.
Fungua hapa tuvunje.
Operesheni ikielekea katika vyumba ambavyo inadaiwa biashara hiyo huendelea. Nguo hizi pamoja na mafuta haya ni dhihirisho kuwa kuna wale wanaoishi katika eneo hili. Mwisho wanawake 13 wakikamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na ukahaba. Ingawa hatukuweza kubaini umri wao, walionekana kuwa kati ya miaka 20 na 30. Wengine wakionekana kujitetea na hata kwa kila namna.
Alafu anakuja kutuseta hapa the last. Achana, acha wakuje tu. Tumewakaribisha by the way.
Mwanamume huyu aliyedai kuwa alikuwa ameleta mteja wake katika eneo hili hakujizuia na kuangua kilio. Washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthangari. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.